Ni kuiokoa familia yako na watu wako na moto wa Jahannam. Ukipambana ukahakikisha mke wako amesimama katika taa, anamwabudu Allah, anatekeleza sala, anajihifadhi, anaisoma dini yake, anamjua Mola wake, kadhalika ukawa unawalea watoto wako katika mazingira ya dini, hakuna kitu chenye kutuliza nafsi ya mu'min kuliko kuona hali hii. Qala Muhammad ibn Ka'b al-Quradhi rahimahullahu ta'ala, laysa shay'un aqarra li'ayni al-mu'min, hakuna kitu chochote chenye kuupa utulivu, chenye kutoa utulivu kwa jicho la mu'min, min an yara zawjatahu wa auladahu muti'ina lillahi azza wa jalla, kuliko kumuona mke wake watoto wake wamekaa katika taa ya kumtii Allah azza wa jalla. Wallahi ni jambo tukufu. Wengi katika watu wanadhani mtoto akiwa na faulu sana shule, akiwa na maendeleo, ameajiriwa na mke anafanya kazi yake, wanasaidiana maisha, akaona hapa mambo yote yako sawa, nishamkatia bima ya afya, hakuna atakayepata tabu kwenye kuumwa. Watu wakaona kwamba haya ndio mambo ya msingi, wakasahau kwamba kuna maisha ya kaburi, wakasahau kwamba kuna maisha ya akhira. Hakuna jambo lenye kuufanya moyo au jicho la mu'min kutulizana kuliko kumwona mkewe au mume wake wamesimama katika taa, wanaamshana usiku, wanasali, wanafanya wema, wanamtii Mola wao, hawatizami mambo ya haram wala hawasikilizi vya haram, wako katika jambo la taa. Hili ni jambo tukufu mno katika zama za leo kuipata familia kama hii. Nasallallahu salamata.